Msemaji wangu anachojua ni umbea tu, kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Timu inatiwa hasara, mashabiki wanafanya fujo viwanjani, timu inapigwa faini, yani hata roho haimuumi. Itokee sasa swala la umbea, baba Damaro au Mchome kapanda ndege, kiroho kinakuuma. Kwanza ni msemaji una gundu, una gundu kinyama yani, na ndio maana kwenye maisha yako ya usemaji hapo hautobeba kombe la ligi wala kombe la CRDB kwa sababu umbea umbea, majungu, una roho mbaya, una wivu, haupendi vijana wenzako wafanikiwe. Vijana wenzako wakifanikiwa roho inakuuma, na ndio maana hautopata mafanikio yoyote. Wenzako hapo wana makombe, wana mafanikio, we roho mbaya tuna chuki. Mashabiki wanaitia hasara klabu, umekaa kimya, hauongei. We msemaji, kazi yako nini? Kila siku klabu inapigwa faini, mara utasikia milioni 100 za kafu, mara milioni 10, mara milioni 5, mara milioni 10, kila kukicha faini. Wewe umepoa, usikie sasa Mchome kapanda ndege kwenye peji yako unavyoandika umbea. Sasa mimi nachokwambia wewe jamaa, wewe sio mfia timu, wewe mpiga majungu. Huwezi kuwa msemaji wa timu afu timu yako mashabiki wanaitia hasara, wewe unakaa kimya, unashindwa hata kuwakemea na kutoa kauli kali. Kila kukicha milioni 10, 5, wewe kawaida. Umbea tu, uko bize na asiyokuhusu. Yanga wakipewa hela koli na kutoka umbea. Timu yako inapigwa faini kila kukicha kwa sababu za kijinga kijinga. Wewe umeziba mdomo kama uone. Oh, Mchome unaenda mechi za Yanga. Sasa kwa nini siende kuangalia mechi za Yanga? Mechi zetu imekuwa sio sehemu ya amani, watu wanaushana makopo. Haya, mabodyguard, masteward wanapigana. Sasa nikapate nini? Kemea ndo kazi yako, acha kufuatilia mambo yasiokuhusu. Mi maisha yangu ukiyafuatilia mwenyewe siyaelewi, atakuchanganya, utachanganyikiwa. Mi mwenyewe maisha yangu siyaelewi, sasa wewe utaelewa maisha yangu? Oh, una kazi, oh, Mchome anaenda analipiwa nauli. Wewe unajua maisha yangu wewe?